Na wakati ule ule unamwona ashakuwa mdau na nani hii kidogo.
Agizo hilo amelitoa wakati akizungumza na maofisa wa jeshi la polisi wa wilaya. Amesema viashiria vikiongezeka vitapelekea machafuko ndani ya nchi, hivyo ni lazima vidhibitiwe. Pia amewataka kupambana na waingizaji wa dawa za kulevya katika bandari zilizomo ndani ya wilaya hiyo ili kupunguza utumiaji wa dawa hizo.
Tujitahidi kuona kwamba tunachukua hatua za haraka katika kudhibiti viashiria ambavyo vitakuwa vinaonyesha kwamba huku tunakoelekea siku. Tusisubiri yale matukio yenyewe yakawa yametuwahi. Kwa hivyo vile viashiria sasa navyo tujitahidi navyo.
OCD wilaya ya Kaskazini A Haji Musin amesema wakati sasa umefika kutekeleza kwa vitendo maagizo yote yaliyotolewa na mkuu huyo ili kuifanya wilaya hiyo iwe yenye amani na usalama.
Na kwa kweli tunafaa hili, tukiondoka hapa kila mmoja abebe package yake ili tufanye haya mambo tunayosimamia, na amri nyingine zitakuja mbali mbali, sababu yeye akazungumza upande mmoja, lakini kuna amri za serikali kama alivyosema pia wakati mwingine zinakuja. Kwa hivyo tuwe tayari na tutizame kwa mujibu wa sheria zinatekelezeka vipi.
Wakitoa michango yao, Assistant Inspector Salum Ngwali na Staff Sergeant Mbaru Kuusi wamesema ushirikiano mdogo baina ya maofisa mbalimbali na jeshi la polisi unasababisha kutofikia malengo yaliyokusudiwa. Pia ukosefu wa usafiri wa kwenda kwenye tukio ni changamoto nyingine ya kukosekana kwa ufanisi wa jeshi hilo.
Uhamiaji haramu tunapopeleka pale wilayani ni uhamiaji, basi tuwe na mashirikiano mazuri katika kuwatambua na katika kuwachukulia hatua kwa wale ambao tayari wamepelekwa pale na kuthibitishwa kwamba hawa ni wageni kweli kutoka Kenya, kwa sababu tuangalie.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Uthman.